Tuelekee huko DRC ambako mjini Butembo DRC wafanya biashara katika miji mbalimbali ya mkoa huo wanalalamikia serikali kwa ukosefu wa usalama unaosababisha mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makundi ya waasi. Austin Malivika ana taarifa zaidi.
Polikarpe Ndivito ambaye ni kiongozi wa wafanyabiashara katika mji wa Butembo anasema mashambulizi ya mara kwa mara kutoka makundi ya waasi ikiwemo kuchoma moto magari yao na watu kuuawa imefanya wafanyabiashara wengi kuhama na kukimbilia mataifa jirani ya Uganda, Kenya na Tanzania na hata miji mingine kwa ajili ya kulinda usalama wao.
Sasa niache simu hapana ule. Wengi wana ndio wanakimbia, wakimbia, wanakimbia. Jua nini? Wanaona hali haiko mzuri huku. Hiyo picha lazima ichange. Inafaa government ya kwetu. Hatuwezi angalia watu wengine, yote ni government. Government asikilize raia anasema nini.
Mashambulizi haya ya mara kwa mara kutoka makundi ya waasi yameanza toka mwaka wa 2013 na kuacha wafanyabiashara wengi kuogopa kusafirisha bidhaa zao na wakati mwingine kuporwa mali zao na waasi. Kilio kimekuwa kikubwa huku wakiomba Rais Tshisekedi kulitazama swala hili kwa umakini zaidi, kwani linaleta umaskini kwenye jamii Butembo na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini.
Ni hali imeharibika tu sasa, ni government aache hata kufanya makazi zingine zote, alete kwanza huku. Hatuna lazima ya kitu, tunalomba tu kama security. Security kuwe na asikilize watu wanasema nini. Waongozi ya government waangalie moto wa justice, akwe ni watu wenye kamiliki, hapana justice, hapana corruption.
Mji huu wa Butembo ni mji wa kibiashara zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini, lakini matukio ya utekaji wa magari na madereva kushambuliwa mara kwa mara umeathiri sana uchumi wa eneo hili.
Wanaua, wakishaua wanachoma, wakishachoma wakati tutasema tuende tukamate hata hiyo mifupa ambayo ilibaki huko, wanatulomba tena vile pesa ili tutoshe hiyo mifupa tukue tukaizike.
Wiki iliyopita wabunge na viongozi wa kitamaduni kutoka sehemu mbalimbali walikutana na uongozi wa kijeshi kutafuta mbinu mpya za kupambana na waasi na kutafuta usalama. Wabunge waliomba jeshi kuwajibika vilivyo kuhakikisha usalama unarejea maeneo haya.
Les opérations sont en cours. Nous devons traquer cet ennemi-là jusqu'à
Wakati huu tunaozungumza, operesheni zinaendelea. Tunapambana na maadui hawa hadi mwisho. Nimekuja hapa kuwapa moyo wanajeshi wetu na kuomba wakazi wawe nyuma ya jeshi letu. Tuwe pamoja kupambana na maadui hawa wa ADF.
Shughuli za kilimo na kibiashara zimedidimia kwa kiasi kikubwa eneo hili, huku wananchi na wafanyabiashara wakionekana kukata tamaa kuhusu upatikanaji wa amani. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Butembo.